Letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo tarehe 12 Februari amezindua sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021, uzinduzi uliofanyika katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Makamu wa Rais amesema kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji, kufanya usafi katika maeneo yote ya makazi na biashara, viwandani na masokoni ni lazima kuanzia sasa kuwa kazi za kudumu. Aidha, amesema viongozi wote kuanzia ngazi ya vijiji hadi mikoa wanapaswa kusimamia uhifadhi wa mazingira na suala hilo litakuwa kipimo cha utekelezaji wa majukumu yao.
Kwamba kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji yetu na kufanya usafi katika maeneo ya makazi yetu, masoko, sehemu za biashara, viwandani na kwenye taasisi mbalimbali za serikali kama shule na taasisi zisizo za kiserikali ni lazima kuanzia sasa ziwe za kudumu. Aidha, serikali inamtaka kila kiongozi, awe ni kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, halmashauri za miji na majiji, serikali inawataka wasimamie utekelezaji wa maagizo haya na itakuwa ni kipimo cha uwezo wao wa kiuongozi. Kwenye chanzo cha mto Ruaha katika bonde la Ihefu kule Mbeya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, kamwambie jirani yako na wewe mwenyewe, hakikisheni kuna matumizi endelevu ya mto huo pamoja na mito mingine katika nchi. Ninafahamu hata baadhi ya viongozi nao wanahusika. Hawa ni viongozi wanaotoa mfano mbaya. Wana makundi makubwa ya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya Ihefu. Wengine ni wawekezaji wakubwa, wana mashamba makubwa ya mpunga na wanaelekeza maji kwenye mashamba yao kiholela bila utaratibu wa kuyarudisha mtoni. Sasa kwenye hili napenda nitoe maelekezo kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, tena ni mpya kaapa juzi, Waziri wa Maji, Waziri wa Kilimo, yupo waziri wa kilimo, lakini pia waziri wa mifugo na uvuvi, we uko hapa, waziri wa maliasili na utalii, muende katika maeneo haya mara moja baada ya kikao hiki cha Bunge, mkafanye tathmini ya uharibifu wa mazingira na mniletee taarifa pamoja na hatua mlizochukua. Na niwaombe sana kamati yetu ya Bunge mlisimamie hili. Hili ni jambo muhimu sana lenye maslahi mapana kwa taifa letu. Mimi siko tayari kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siko tayari kuona tunakamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere halafu baadaye maji hayapatikani kutokana na uharibifu unaofanyika katika vyanzo vyote vya mto Rufiji.